Jackton, mhariri kutoka gazeti la Jamhuri, sambamba na Doto Paul, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia mwalimu wa habari. Miongoni mwa wale ambao tutakwenda kuyazungumza ni kupitisha haraka haraka ni pamoja na gazeti Mtanzania la Jumatatu Disemba 28, 2015 lenyewe liliandika sintofahamu Zanzibar. Gazeti ndio hili hapo kama ambavyo linaonekana. Hali ya sintofahamu sasa imeikumba Zanzibar baada ya kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya Chama cha Mapinduzi iliyokutana mjini Unguja kuweka mikakati ya kujiandaa na uchaguzi wa marudio visiwani humo. Tutatazama pia Tanzania Daima la Jumanne Disemba 29 ambalo liliandika Waziri Magembe amshukia Kinana. Liliandika Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Magembe amesema watu waliokuwa wakimuita waziri mzigo waliokuwa wanaitaka nafasi yake, lakini hivi sasa wataisoma namba kwani amerudi tena kuwa waziri. Tutaangalia gazeti ya Habari Leo la Jumatano Disemba 30 lenyewe liliandika ufisadi mwingine waibuka bandarini. Ni makontena mengine 11,884 na magari 2019 yamebainika kuwa yametoroshwa katika bandari kavu ICD 7 jijini Dar es Salaam bila kulipiwa ushuru wa bandari, hivyo kuipotezea mapato ya shilingi 48.5. Kutokana na hatua hiyo, serikali imeamuru wafanyakazi 15 waliokuwa wanahusika na ukusanyaji wa tozo kutoka bandari kavu hizo wachukuliwe hatua kinidhamu. Tutaangalia pia gazeti Mwananchi la Alhamisi Disemba 31 liliandika Magufuli ateua makatibu wakuu 29, manaibu 21. Ni Rais John Magufuli amefanya uteuzi wa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu 50 katika wizara mbalimbali, akimbakisha kwenye nafasi yake katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Tutaangalia pia gazeti Jambo Leo la Alhamis Disemba 31 lenyewe liliandika mabomu ya rindima Dar. Mabomu yamerindima katika jiji la Dar es Salaam eneo la Jangwani kutokana na wananchi kugoma nyumba zao zisiwekwe alama ya X. Tutaangalia Jambo Leo la Ijumaa Januari mosi liliandika mahekalu ya mchungaji Lwakatare kuvunjwa. Ni nyumba mbili za mchungaji wa kanisa la Mikocheni B Assemblies of God Dr. Gertrude Lwakatare zimewekwa alama ya kubomolewa na kwamba ni miongoni mwa nyumba zitakazoanza kubomolewa Januari 5 mwaka huu. Tutaangalia pia gazeti Nipashe la Ijumaa Januari mosi ambalo liliandika mambo 9 ya kutolea macho mwaka 2016. Ni utekelezaji ahadi za elimu bure zahanati kila kijiji, mchuano wa CCM Ukawa kuhamia bungeni, mchakato wa kuundwa kwa katiba mpya ya Tanzania, hatima ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliofutwa Oktoba 28, kushuka kupanda kwa bei ya mafuta katika soko la dunia, kuporomoka kwa thamani ya shilingi kwa kasi kubwa, tishio la mvua za El Nino na hofu ya kuibuka njaa kali, mustakabali wa mashangingi katika serikali ya Magufuli na mchakato wa Magufuli kutwaa uwenyekiti CCM. Tutaangalia pia Nipashe la Ijumaa Januari mosi liliandika Kova asimulia kina Magufuli, Lowassa walivyomtesa. Huyu ni aliyekuwa kamanda wa polisi katika kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova amestaafu rasmi na kuaga huku akikiri kuwa hatasahau joto la uchaguzi mkuu 2015 lililosababishwa zaidi ya mchuano wa wafuasi wa wagombea wa urais John Magufuli wa Chama cha Mapinduzi na Edward Lowassa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tutatazama magazeti hayo pamoja na taarifa ambazo tutakuwa tumeziona leo katika magazeti ya Jumamosi ya leo ya tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016. Karibuni sana. Tumeanza kwa kufanya mapitio kidogo ya taarifa zetu hapa ambazo tutazitazama leo, lakini tuanze na Mtanzania la Jumatatu Disemba 28. Sintofahamu Zanzibar. Namna taarifa ilivyoripotiwa, tuanze kwa kutazama kichwa cha habari. Kwa nini gazeti Mtanzania liliamua kuandika sintofahamu Zanzibar? Manyerere Jackton.
Ya, nadhani ni sitofahamu kwa sababu bado kwa Zanzibar hakuja kuwapo na jambo ambalo limenyooka moja kwa moja kwamba nini hasa kitakachofuata. Je, uchaguzi utarejewa au je matokeo yale yale ndo wata recycle waje kumtangaza mshindi au ni nini? Kwa hiyo ni bado kuna sintofahamu kubwa, na utaona kwamba CCM wanavyotoa taarifa zao kwamba nini labda kitakachofuata baada ya muda mfupi, CUF nao wanajitokeza kupingana na hicho wanachokisema CCM. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwa Zanzibar bado kuna sintofahamu, hakijulikani hasa ni nini kitakachofanyika, na mpaka leo Wazanzibari hawajui Lini watafanya ama kufanya uchaguzi mkuu au kutangaziwa nani ni rais wao. Kwa hiyo nadhani walikuwa ni sahihi kabisa.
Nikija kwako Mwalimu Doto Paul, sintofahamu Zanzibar, kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake. Viongozi wale wamekuwa wakikutana na kuzungumza mazungumzo ambayo bado yamefanywa kuwa siri, hayajawahi kuwekwa hadharani na kutanabaishia umma ni nini hasa wamekuwa wakikubaliana. Lakini Chama cha Mapinduzi wao wanakaa katika kupanga mkakati wa kufanya uchaguzi upya, huku Chama cha Wananchi CUF kikiwataka Wazanzibari wawapuuze Chama cha Mapinduzi. Mkanganyiko huu unafikiri utalifikisha wapi hili swala?
Nafikiri bado tunaweza tukasema kwamba swala kujulikana itakuwa tu ni pale mazungumzo yatakapofikia hatima, yatakapofikia mwisho, kwa sababu sehemu zote duniani kunapokuwa na msuguano kama huo, kwamba watu hawajakubaliana, iwe ni katika uchaguzi au katika labda mapigano kwa mfano, kila sehemu huwa inatoa taarifa zake, lakini taarifa ya mwisho kabisa ni taarifa ile ambayo inatolewa na pande zote mbili. Kwa hiyo hivi sasa tunachokishuhudia ni kweli kama alivyosema mhariri hapa kwamba sintofahamu tunaweza tukaiangalia ipo katika sehemu mbili. Ipo sehemu ya kwanza ni hiyo kwamba mpaka hivi sasa watu hawajajua mustakabali ni nini, lakini sehemu ya pili ni huo mkanganyiko wa taarifa kwamba kila upande unakuwa unatoa taarifa ya kwake. Na kwa hiyo nafikiri jukumu kubwa la vyombo vya habari ni kuendelea kuwafahamisha watu kwamba kwa msingi unaokubalika kabisa ni pale taarifa ya pamoja inapokuja kutolewa, lakini taarifa za upande mmoja na nafikiri pia ni jukumu ambalo lingeweza kuchukuliwa kuviasa au kuziasa hizi pande mbili.